Ya, nimedondoka maeneo ya kazi, naona kitu kinaenda vizuri kabisa. Mr. Bad, naona uko serious sana na mazoezi brother.
Yeah. Bwana, kama vile unavyoona.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Ah, kitu kizuri. Ah, nimeona mnaendelea kukimbiza na kocha Sound. Hivi imekuwa kwaje mpaka ukaamua kumchagua kocha Sound?
Kiufupi kocha kwanza alishaona kitu kwangu. Kuna kitu amekiona. Akaona hichi kitu kisipotee hivi hivi. Ingawa anajua majukumu upande wa pili kuna fani nyingine ninayo.
Sawa.
Akaona hichi kitu kikipotea tunapoteza hela. Unajua makocha ambao wanaona kitu ni wazuri kuliko kocha ambaye ana kitu ambaye huwa akifanyia kazi. Sijui tukomea maana yangu.
Sawa.
Yaani maana ukocha kwanza aone talenti yako.
Nakuelewa sana.
Yaani talenti ya mtu inaonekana na kocha. Akishaona talenti yako anaanza kuitumia ile talenti. Haihitaji muda kwamba uwe mfupi. Inahitaji pole pole. Sasa na shamba ambalo unapanda unategemea kuvuna baada ya miezi kadhaa. Kwa hiyo kocha alichokifanya aliona talent.
Sawa sawa.
Akasema hii talent sitaki ipotee. Sababu nakujaga mazoezi, tunafanya mazoezi na gusa gusa tu siku moja moja naondoka. Akamwambia ndugu yangu kuna kitu, hebu tukae chini tukifanye. Tuanze mazoezi. Baadaye tutapata pesa.
Okay.
Kwa kazi kaanzia hapo. Lakini plani anayo yeye kubwa ya kutafuta pesa niingize mimi na ingize yeye kwenye ringi. Ndio lengo la kufanya mazoezi.
Sawa sawa.
Yeah.
Ina maana ni kwamba umeingia kindaki ndaki kwa miguu miwili kabisa na umeweka malengo katika.
Ndio maana yake, ndio maana tumeanza mazoezi kwa fujo.
Sawa sawa. Naweza kuuliza labda jambo japo kwa ni uzushi namna gani. Wewe ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye umefanya vitu vya kwenda na kuna makocha wengi hapa ambao wangetamani kufanya kazi na wewe. Wewe ulimtafuta au amekutafuta bwana kocha?
Yaani kwanza huyu ni kama family friend, ni brother yangu, ni mtu ambaye tunafahamiana kitambo miaka ya nyuma. Tukiachana hilo lakini tuko majirani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiachana kukutana katika mazingira ya mazoezi, tunakutana pia katika mitaani.
Ah,
Bado ni mtu ambaye tunakutana katika maisha ya kawaida.
sawa sawa.
Kwa hiyo mazoezi anapofanyisha hapa na mimi sitakuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo ujamaa huu unaendelea kuwepo na udugu unaendelea kuwepo. Ndio maana akasema talent ameiona mazoezini, kuona kwamba inapotea hii, kwa hiyo nisiinue, tafute hela baadaye. Yeah.
Na kweli nimeona vitu ni vikali sana kama anavyoona, mambo ni mazuri kabisa na uhakika kuna kitu kikubwa.
Nashukuru, nashukuru.
Unajua kuna watu ambao wanaogopa sana kuingiza udhamini wao katika swala zima la ngumi au kuwadhamini watu. Unawaambia nini watu ambao wangependa kuwekeza juu yenu sasa, wewe na bwana Sound?
Kuwekeza ni kuangalia kwamba mimi mwenyewe binafsi hapa nilipo tayari ni brand. Yaani tukiongelea brand nafikiri unafahamu.
Naelewa.
Tayari nina watu ambao wananifahamu mimi ni nani. Kwa hiyo kuwekeza kuweka hela kwa ajili ya kunipromote au kuniinua kwenye ringi ni makubaliano. Na makubaliano sasa hayako kwangu mimi, yako kwa kocha sasa. Kumtafuta yeye kocha, kukaa naye, kuongea naye, baada hapo tunakaa chini. Lakini kwa sasa hivi tupo kwenye maandalizi. Yaani hatuhitaji kukurupuka kwamba bwana leo tufanye mazoezi kesho pale kwenye ringi. Sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya mazoezi, lakini anapotokea mdau sasa, bwana nataka nikusimamie rasmi, anakaribishwa.
Hivi leo hii kama ndio unaenda kwenye pambano sasa, maana hapo nimeona kuna vijana wengi ambao wako pia kwa kocha Sound pale. Unawaambia nini wale vijana ambao wako pale sasa ambao wameona mtu mkubwa kama umekuja kuungana na pale kuinua jahazi?
Kwanza wanafurahi wao wenyewe, wameniambia hivyo, wanafurahi kujumuika na mimi, lakini pia kocha amesema pia ni motisha kuwapa hawa watu. Kwa hiyo ni furaha ya pamoja. Family niseme kama baba na mama na watoto wake, sote tumepokeleana katika mikono mimoja, tunasema tufanye hichi kitu kilete mafanikio baadaye. Wameenjoy na wamenipokea kwa mikono yote miwili.
Na kuona mbali sana siku moja ukiwa kwenye pambano moja ambayo atakuwepo mkubwa wetu bwana Mwakinyo, siku moja ukipeperusha bendera kama yeye vile. Umejipangaje kwenda nje ya Tanzania?
Sasa hizo ni timu za baadaye.
Ni dream,
Kwanza sasa hivi tunatakiwa tuanze nyumbani. Alafu baadaye tunaangalia sasa tunafanyaje. Hapa hapa nyumbani.
lakini mkakati ni huo kwenda mpaka mbali.
The plan ni kwenda huko.
Unajua nakuuliza hivyo kwa sababu kuna watu wengine wakiona interview kama hii ya Bad Boy wanaweza kahisi, unajua wengi wamezoea Bongo Movie ni watu ambao wanaweza kaliumba jambo likawa la kuumbaumba.
Plan ni kwenda.
Ndio maana najaribu kuwasisitiza watu wajue kweli uko serious na sio movie, yani ni jambo ambalo umedhamiria.
Unajua kwanza hichi kitu ambacho tunakiongelea hapa, ndio maana akasemaje, huu ushawishi haukuanza jana wala leo wa yeye kocha.
Nikamwambia mimi kinachonibana ni muda. Akaniambia sio lazima uje kila siku. Kwa wiki hata mara mbili mara tatu. Toa muda wako njoo mazoezini. Pole pole. Ndio maana akasemaje hapa tunafanya pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Mpaka atakapoona yeye mwenyewe nimekaa katika level anayotaka yeye. Na sasa hivi sasa tunaingia kwenye level nyingine. Uzuri ni kwamba ni kocha ambaye anamfundisha mtu kisaikolojia pia na kukusoma kwamba huyu sasa hivi atakuwa ndio naye hivi. Akufundishi kwamba wewe leo tu umeanza basi leo leo hiyo utakuwa uanze kupigana. Na si kwamba sina uzoefu wa kucheza ngumi, naweza tunaweza kucheza na mtu tukapambana tukapigana, lakini anachokiona ni kwamba bado kuna vitu vichache vya kutengenezwa kwangu vikae vizuri, ili nikipanda kwenye ringi sasa nisiwe mgeni sana kwenye ringi.
Unaizungumziaje hiyo system ya ambayo ameweka Bwana Sound kuwa mazoezi yake yanarekodiwa, tunaona vitu vinaenda vizuri vipi?
Hii ni tunasema ni professional. Professional kwa maana ya kwamba hata nje wenzetu wanafanya hivi. Sheria boxer anatakiwa awe na manager, awe na kocha, awe na cameraman, awe na hivyo vitu kwa sababu vya kumpromo. Boxer anatakiwa asimamiwe na watu wengi. Team, ile team ndio inamfanya boxer anakuwa. Unaweza kuwa boxer unajulikana unajua kucheza, lakini hauonekani hata kwenye status za watu huonekani, hata kwenye Facebook. Kwa sababu gani? Hauna timu. Ukishakuwa na timu sasa, ile timu ndio inakugawa sasa, bwana, kama hivi tunafanya mazoezi, watu wanarekodi, hivi vitu vinarushwa kwenye mitandao, kuna wadau wanakuona na kuna watu weight yako wanakuona. Unaweza kukutaka kutamani, bwana, kuna mtu namuona namtaka yule pale. Tunafanyaje? Tunakaa chini. Tunakaa chini.
Bongo Movie unawaambiaje? Unawaambia bye bye au bado uko nao sambamba?
Hapana, Bongo Movie siwezi kuitema. Kwa sababu gani? Bongo Movie naye inaigiza hela pia. Nikitema Bongo Movie ni sawa sana kumkataa baba wakati kuna mama na baba. Yaani hapa kuna baba na mama, wote wawili lazima wawe pamoja.
Yes, ningependa kujua sasa malengo yako katika huu mchezo wa boxing ambao tumekuona umekuja kindaki ndaki.
Kwanza niongee vitu viwili, malengo pamoja na ushauri kwa boxer kwa ujumla, au sio?
Sawa.
Kwa malengo ni kufanya mafanikio yawe si ya kwangu tu, mafanikio yawe kwa upande wa kwangu na kocha na hata nao vijana ambao tutakuwa nao, kwa sababu ukisema mnataka kufanya timu, hapo katikati kuna kuumia kwa mazoezi, muda na vitu vingi, changamoto nyingi.
Sawa sawa.
Uzuri ni kwamba mimi ni mtu mzima na nafanya naye mazoezi mtu mzima. Yaani sote tumepitia vitu vingi sana, hatuwezi kukusana kwa kitu chochote kile, kwa sababu wote tunajuaga changamoto zilivyo. Kwa lengo litakalofanya tukamilishe sisi hasa kabisa ni upendo na amani basi. Malengo ya kufika mbali yanaanzia hapa nyumbani.